Tulichoambiwa na mkuu wa wilaya ni kwamba anatakiwa apelekwe hospitalini na ahudumiwe na nani, na mtuhumiwa ambaye ni mkuu wa kituo cha Makete mjini. Basi pale tukaondoka. Baadaye wakazidi kulazimisha. Mimi kwa kweli kutokana na maumivu na hasira nikawaambia, mkileta hilo gari mimi nakuja kupasua, kwa sababu tulichoambiwa kule sicho ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo nilichokifanya nikatangulia nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikawa nasubiri kwamba watakuja. Baada ya kuona kuna kauli hiyo nimeongea mimi, wakaondoka wakampeleka hospitalini. Hawakumpeleka hospitalini, tukafikiri wamempeleka hospitalini. Cha ajabu tukashangaa amepelekwa, kuna gesti moja inaitwa, apelekwa gesti. Badala ya kupelekwa gesti nani hospitalini, akawa ameingizwa gesti. Tukasikia hiyo kitu. Saa 2 nikawa nimeenda pale kama ndugu yangu, naona pale mtu amelazwa, hana dawa, kuna vidonge fulani alipewa wakati wamemwekea ile, ndio nikawa nashangaa kuwa amemiminwa pia nani kama muhogo ule. Baadaye nikawa narudi siku ya pili, kukawa taarifa zimeshaenea, mkuu wa mkoa amepata taarifa, mbunge amepata taarifa, diwani amepata taarifa. Tukategemea kuwa kuna nini kinachoendelea. Asubuhi tukasikia kuwa RPC anakuja wa mkoa. Kwa hiyo tukajua sasa tunakuja kufanya nini? Kusaidiwa kutokana na hili tatizo. Mtu mwenyewe amewekwa gesti badala ya kuweka wapi? Kupelekwa hospitalini. Kilichoendelea asubuhi hiyo, asubuhi mida ya saa 6 wakaitwa watu wawili ambao ni waajiri wa huyu bwana mdogo aliyeumia. Akahojiwa akidai kwamba yule aliyehojiwa akadai kwamba nilivyoenda kumchukua huyu aliyeumia nilishindwa kumchukua baada ya kuona amevunjika nashindwa hata kutembea, nikamwacha kwamba aje ndugu yake ambaye ndio mimi. Kweli nilivyotoka Dar es Salaam nafika hapa nikamkuta ana hali hiyo. Kwa kweli kilichoendelea nikasema paka nisubirie mwisho wake utakuwaje, niangalie serikali itanisaidia vipi kutokana na hali ya mtu huyu, ukizingatia maisha ya mtu huyu, yeye ni mlinzi, analipwa kama shilingi 60,000 hivi ili aweze kujikimu kwenye mahitaji yake, na amevunjiwa mkono, huwa anafanya kazi ndogo ndogo, lakini hamna kinachoendelea. Kuna kitu tutaelezwa kinachofuata. Baadaye wananchi, wanandugu wakaandamana tena kwenda pale gesti kwamba hii sio hospitali, hii ni gesti. Ikabidi pale wamtoe maaskari wawili wakampeleka kituo nani hospitali ya wilaya ya Makete. Baadaye tukafika kumfuata kule, tunafika kule hamna faili, hamna PF3 pale. Kwa hiyo tukaanza kuuliza kwa nini huyu mtu yuko hapa hafu hana hicho kitu. Kwa kweli kilichoendelea pale tukawa tunashindwa kujua kufuatana na hali jinsi walivyompokea wale madaktari na manesi waliokuwepo pale. Siku ya tatu ambayo ilikuwa Jumamosi, ni kwamba mkuu wa wilaya OCD akawa amempigia diwani wa Iwawa kwamba ukae na wanandugu wajadili namna gani watampokea huyu ndugu ili waeleze kitu gani kinachotakiwa. Kweli sisi tulikuja tukakaa na diwani, tukamwelekeza diwani kwa jina anaitwa Francis Chaura, tukamwelekeza kutokana na maelezo ya OCD. Alivyoenda kule OCD akawa hapokei simu, hakuna kinachoendelea. Diwani alinirudishia mimi jibu kama kaka wa yule aliyeumia. Nikasema sasa tufanyeje, unanishauri nini kama wewe kiongozi? Akasema paka hapa nashindwa namna gani nitoe maamuzi. Kwa hiyo hapo nafikiri ninyi kama ndugu mchukue hatua inayofuata. Kwa kweli tumepambana, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya. Tulivyoenda siku ya Jumapili minamo ya saa 12, mgonjwa tukaona anazidi kulalamika, saizi akawa analalamika mbavu zinamuuma. Wakati asubuhi mbavu zilikuwa hazimuumi. Kwa hiyo hiyo hali ikawa inazidi kututesa, namna gani tutaweza kusaidiwa? Pale hapana hata faili alilofunguliwa PF3 hamna, amekaa. Siku ya tatu ya Jumatatu ndio tukaona watu wanahangaika kwamba labda tukae na wanandugu. Kukaa na wanandugu kukaonekana inashindikana. Yule aliyefanya hilo tukio ambaye ni mkuu wa kituo Akawa hataki kukutana na wanandugu ili kujadili nini tutafanya hitima ya huyu mgonjwa. Akawa hataki, akawa yuko busy na mambo yake. Sasa tukawa tunashindwa kuelewa kama serikali itatusaidieje kutokana na hali hii ambayo mgonjwa kila siku anazidi kulalamika na hatujui nini kinachoendelea. Sisi sio ndio tulioumia, anayepata maumivu ni mgonjwa. Kwa kweli kutokana na hiyo hali ilituumiza sana. Karibu inaenda siku ya 6, hakuna kitu ambacho kinachoendelea juu ya kutatua hili tatizo. Mpaka saa hizi tunashindwa tusaidiweje kama serikali yetu ya Samia atatusaidia vipi kutokana na hii hali, utawala uliopo Makete ukoje, hawa maaskari mpaka wanafikia hatua ya kumuumiza huyu ndugu hali alionayo. Huwa tunategemea kuwa tunapokuwa na mbunge, tunapokuwa na rais, huwa tunategemea tusaidiwe vitu kama hivi. Hatutakiwi tuishi na maaskari kama maadui. Tunatakiwa tuishi na maaskari kama ni walinzi wetu wa usalama. Tunapokuwa tumefanyiwa ubaya, tunavofika kituoni tutetewe, sio tupigwe kiasi hiki. Kutokana na hali halisi tulivyokuwa tunataka tujue kinachoendelea, tulikuwa tunashindwa kupata ushirikiano. Tunaambiwa kuwa huyu hapa ameletwa kama askari, sio ni raia kama tunavyoelewa. Mimi naelewa kuwa mdogo wangu sio askari, ila maelezo tulivyokuwa tunafika pale tunaambia huyu ni askari, tumemleta hapa, wamegombana na askari mwenzake kituoni, tumewatenganisha. Kwa hiyo sasa sijui hitima yake, na kama mlivyoona hali yake hiyo anashindwa kutembea, sijui serikali itatusaidieje.